Tokea Machi 18 mwaka jana tulikuwa ACT, tulibaki CUF kama kivuli. Lakini ndani ya nyoyo zetu tulikuwa ACT kwa sababu tuliondoka na baraka ya viongozi. Kulikuwa na sababu ya kubaki CUF. Kwanza ni kwa sababu tungeondoka sisi watu 20, pengine na Bwege angekuwa 21, basi kungefanyika uchaguzi mdogo. Uchaguzi ule mdogo ungekuja ndani ya miezi mitatu. Ingekuwa si rahisi kwa chama kichanga kuweza kufanya kuingia katika uchaguzi na akafanya vizuri, la kwanza. Lakini la pili, sisi Wazanzibari tuliogopa kuondoka kwa sababu tusiwape CCM nafasi ya kubadilisha katiba. CCM wa Zanzibar wangebakia wa kutosha thuluthi mbili, na matokeo yake wangeweza kufanya mabadiliko ya katiba ya kuhasiri Zanzibar. Lakini la tatu ni kwamba tuliona kwamba bora tubakie kwa sababu tumechaguliwa kutumikia wananchi na tuwatendee haki wananchi na kura zao, ingawa itakuwa kwa chama chengine. Lakini ninachokuambia ni kwamba wakati tulikuwa kule hapakuwa na connection ya aina yoyote na upande wa Lipumba. Hatukuwahi kuhudhuria mkutano wote, hatukuwahi kushiriki katika umoja wa bungeni. Na ilifika wakati hata walikuwa wanatunyima fursa za kuchangia. Kwa hivyo kulikuwa na sababu nyingi tu za kukaa muda wote tukahamia hivi sasa. Juzi mmoja katika viongozi wa bunge wa pale wa CUF pale bungeni, mbunge Musa Mbaruku wa Tanga, alikuja akanishawishi kwamba nigombee CUF kwa jimbo la Mji Mkongwe. Nilimuuliza maswali matatu. Nionyeshe matawi matatu tu au mawili tu ya CUF hapa Mji Mkongwe. La kwanza. Lakini la pili, nionyeshe wanachama 200 tu wa CUF ndani ya Mji Mkongwe. Na la tatu, nionyeshe au nidhihirishie kwamba mlifanya bidii kusajili kusimamia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa aina yoyote ile. Kwa hivyo Pemba sio tu CUF hapati kitu, lakini na CCM kama unakumbuka uchaguzi uliopita hata udiwani hawakupata. Wakati Unguja sisi tulipata madiwani 10 na kwenye wawakilishi 9 na kwenye